Habari ya mama?
Mm.
Habari ya mama? Uko salama?
Mm.
Toto mambo?
Oh.
Na watoto wanatembea, wamechoka.
Mm.
Mnafika upande gani?
Hapa hosi.
Mnafika hosi.
Mm.
Kuna mtoto mgonjwa?
Anawapeleka waduomiwe.
Oh, deworming eh?
Alafu na chanjo.
Na chanjo.
Mm.
Oh, wanawahitaji huko.
Mm.
Oh, naona wana sweat.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Na wajaenda shuleni?
Sina pesa ya kuwapeleka.
Kwa nini?
Sina pesa, hata nyumba yenye nimepanga nafaa nilipe, sijalipa. Tulikosana na mzee.
Mm.
Nimepanga nyumba yangu.
Mm.
Sasa nateseka tu na hawa watoto wangu.
Mm.
Mm.
Na shuleni wanahitaji pesa.
Eh, ndio waingizwe huko.
Tangu Januari hawajaingia.
Eh.
Hey.
Ndio.
So uko tu kwa rental kwako tu.
Mm.
Hey. Na sasa umesema nyumba ni nini iko ndani?
Nyumba.
Mm.
Nimerenti nyumba na vile naweza lipa bado sina.
Mm.
Mm. Saa hii bado sijapata kibarua.
Mm.
Mm. Na watoto bado hawajaanza shule, wako tu kwa nyumba.
Toto. Mm. Toto amechoka hapo umembeba. Ako na miaka mingapi toto?
Huyu kesho anaingiza 2.
Anaingiza 2.
Mm.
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 Ni aje? How are you? Anaitwa nani?
Huyu Gabriel Onyango.
Gabriel Onyango.
Eh.
Nyumba unalipa pesa ngapi?
500.
500. Na unahitaji pesa ngapi ili watoto waingie shuleni?
Hawa waingie na 1500.
Mm. Kila mtoto.
Ah ah.
Mm.
Wote hivyo wawili 15.
Mm. Wawili ni 1500.
Mm.
Ulishaenda ukawauliza?
Eh.
Na ubaya sasa. Tunaweza simama pale kidogo kwa kivuli.
Eh.
Pole. Pole nimewa hijack tu.
Mm.
Una chakula iko aje kwa nyumba?
Hatuna chakula.
Una survive aje?
Saa hii hata saa yenye nakuongelesha hivi. Naombanga, kuna jirani yangu mwingine hapo nilimuomba unga jana.
Sorry?
Jana niliomba jirani yangu hapo mwingine unga.
Mm. Mm.
Ndio nikawapikia nayo uji. Sasa uji yenye ilibaki ndio nimewachemshia, hata umepita hapo kama nawauliza watakula nini. Watakula.
Umeuliza watoto
Eh, watakula nini? Juu sina pesa, niko tu hapo. Na hata mzee vile tuliachana, hajai nipigia simu, hajai nitafuta.
makosa ilikuwa nini?
Anavuta bangi na pombe na sigara. Na hizi vitu zenye zinawekwa hapa na hizi matawi. Na hizo vitu nne anatumia zote. Sasa akirudi kwa nyumba, poa, akirudi kwa nyumba, nilikuwa na watoto wanne. Sasa kuna mmoja mama mwingine alinisaidia tu, akachukua nifunzie. Sasa vile alichukua nifunzie nikabaki na hao. Huyu mzee alikuwa anarudi, na vile nilikuwa na huyu msichana wangu kabla achukuliwe na huyu mama. Huyo baba alikuwa anampiga. Tulikuwa tunaishi Nairobi. Mapolisi ndio wakanitafutia transport, nikarudi. Kama wamemshamshi. Ya kwanza huyo mbaba vile nilikuwa nimetoka OC, huyu mtoto alikuwa na 2 months, huyu 2 months. Nimeenda kibarua na 2 months nilifanyiwa operation ya huyu mtoto.
Mm.
Vile nilifanyiwa operation sasa si nimeenda kutafuta kibarua. Sasa mahali nilikuwa natafuta kibarua iko karibu na mahali tunaishi.
Mm.
Sasa vile nimeenda kutafuta kibarua nasikia mtoto akilia. Na hao wengine pia wanalia. Sasa nashindwa watoto wanalia nini? Kwenda kuangalia nimepata baba yao ameshika hii shingo hivi.
Mm. Ameshika shingo ya nani?
Ya huyu mdogo huyu. Kama bado ako na 2 months.
Huyu mtoto hii kwa mgongo?
Eh. Ameshika shingo hivi anataka kuingiza nini? Kisu amdunge. Sasa nikakimbia nikaleta polisi akamshika. Si nikamwacha ndani. Mimi polisi akanitafutia rent nikarudi.
Eh, unasema hiyo ni mkiwa Nairobi?
Eh, tukiwa Nairobi.
Salama mama. Ulitoka Nairobi lini?
Nairobi tulitoka mwezi wa 9 date 30 ile mwaka ya chini.
Mwezi wa 9.
Tulitoka 2005.
2005.
2025. 2025.
Oh, last year.
2025.
Oh. Na hapa hiyo nyumba ambao mnaishi huwa mnalipa tarehe ngapi rent?
Date 30.
Ya last month ushampea?
Bado. Nateseka na hao watoto ukiona. Saa zingine kuna mawe wengine nakalianga tu kwa hapo karibu na nyumba yangu. Sasa mwenye atanionea huruma atanipea hata ka 50 niwabaie kitu wakule. Nateseka tu nao hivi.
Na uko na ujuzi ya kufanya kazi gani? Ama biashara gani?
Mimi kuuza mboga, nyanya, omena, kitunguu.
Umewahi uza?
Nilikuwa nimeanza kuuza. Sasa kuna vile nilikuja huku sikuwa nimekuja tu kwa nyumba direct. Nilikuwa nimekuja kwa sister yangu kazi.
Okay.
Si real kazi. Sasa vile nilikuja kwa hiyo sister yangu, nilikuwa nafanya hiyo biashara nikiwa na yeye. Sasa vile nimetoka nikiacha vitu zangu kwa nyumba naenda kutafuta pesa, nikirudi napata ameshachukua, amepika hizo vitu zangu, ameharibu, yaani sijui nitasema aje. Nikiweka vitu zangu mahali za kuuza, anachukua, anachukua yenye amejua ni pesa fulani na hatalipa.
Na kwa hiyo nyumba ambao unaishi saizi ndio mahali alikuwa?
Yeye ako kwake, ako na bwana wake.
Anasema mzee. Anajua mahali unaishi?
Hajui.
Ile issue ilifanyika kule Nairobi last year. Wewe ukaja huko. Na huyu mzee anatoka upande gani Kenya hii?
Anatoka mahali inaitwa Jera.
Kaunti gani?
Siaya.
Okay. Sijajua jina ya mtoto. Unaitwa nani? Mark. How are you, Mark? Mark alikuwa grade gani?
Bado hajaingia shule.
How are you? Very good, very good. Na jina ni nani?
Jane.
Jane. Jane uko grade? Eh? Sorry? Uko grade 2. Hivi vile unaenda OC, kuna pesa wanahitaji kule?
Sasa sijui kama wataniitisha pesa. Sifikiri kama wataniitisha juu hawa ni kuwadua mtu na kuwadunga polio.
Okay. Umesema umewahi fanya biashara gani yako?
Nilikuwa nimeuza nyanya, kitunguu.
Uko na simu?
Simu niko nayo lakini niko na line ya Airtel.
Hauna line ya Safaricom? Unaweza nunua? Uko na ID?
ID nini hapa hata sasa ndio naenda kuuliza kama iko. Kama wameshaleta.
Uko na copy ya hiyo ID? Copy yake iko? Iko kwa nyumba ama hapa?
Niko nayo.
Hebu nione. Oh, hii ni ya renewal.
Hiyo ni ya kuchukua, ndio naenda kuuliza kama walishaleta kipande zetu.
Hii ilikuwa ni mwaka gani?
2025.
Unaenda kuconfirm wapi?
Si hapa kwa chief hapa hapa ndani.
Ni karibu ama ni mbali?
Si ni hiyo OC tu hapo mahali huyo mbaba anaingia naye hapo.
Oh, si ndio hii? Sawa, enda. Umesema line ni Airtel? Hauna Safaricom?
Sina.
Hiyo Airtel ina mtu anaweza weka kitu?
Siwezi toweka juu nilisahau na nini pin yake. Aliniambia sasa mpaka niende kwa watu wa Airtel wanifungulie. Kuna vile nilifinya kablock side ya M-Pesa.
Nasema huna photocopy ya ID yenyewe?
Sina. Sina, hii ndio naenda kuchukua sasa mpya.
Ilikuwa ni renewal ama mpya?
Mpya.
Na hii sijaona tarehe. Ulichukua hii ni imeandikwa wapi tarehe?
Tarehe ndio hiyo.
Kwanza mwezi wa 11 2025.
Tarehe 6 mwezi wa 11.
Tangu last year mpaka sasa hivi ID haijakuja?
Wanasema bado hawajachukua, sasa sijui.
11, 12, 1, 2, 3, 4, Hey, haijarudi ID.
Wanasema bado haijarudi. Kuna mama mwingine tunakujanga na yeye huku ndio amekutana na mimi kwa njia huku akaniambia ati hata yeye ametoka huku hajapata, hata mimi niende tu nijaribu.
Okay, kwa hiyo shule ambayo unasema walikuambia upeleke 1500 ni karibu na mahali unaishi ama ni mbali?
Ni karibu.
Ni karibu. Umesema mpango ya lunch sahii ni gani?
Sijui hata ndio umenipita na pikipiki kama najiuliza na watoto wangu sijui watakula.
Jane kuja. How are you? Ulikula nini toto? Sapa jana? Sorry? Uji. Uji ulimuundia na kitu ingine ama ni uji tu?
Uji tu hivyo.
Ilikuwa uji tu. Enda pale, tunaenda na wewe uconfirm hiyo mambo na ID. Okay? Baada ya confirm mambo na ID, sijui kama itakuwa imekuja ama bado. Uconfirm mambo na ID, uwapeleke hosi alafu tuonge.
Sawa.
Sawa? Nitakungoja, niko na huyu jamaa lakini nitakungoja tu.
Sawa.
Alisema jina gani toto huyu mdogo?
Mark.
Mark. Haya, twendeni. Mark, twendeni. Nani, nataka niingie hapa OC. Wacha niingie OC na hawa na mama na watoto. Alafu narudi. Ningoje tu hapa.
Amekuja. Tumetafuta kwa maidi zenye ziko hapo hakuna.
Amekwambiaje?
Twende tutafute nini? Huduma ama Kasagam.
Kasagam. Nani tunafanya aje? Ameambiwa aende Huduma Center ama Kasagam? Hiyo iko wapi? Kasagam iko wapi?
Kasagam iko karibu na yeye. Karibu enda Nyamasaria kidogo, ile flyover ya Nyamasaria.
So utafanyaje? Utaenda kwa nyumba kwanza ndio uende? Ama utaenda kwa nyumba ndio uende utafute Kasagam ama utafanyaje?
Naweza enda kwa nyumba nipeleke hawa kwanza.
Watoto.
Ndio nikienda niende.
Okay. Ni pesa ngapi pikipiki hadi kwa nyumba kutoka hapa?
Sasa na sijaipanda pikipiki, natembeanga tu sijui.
Utawabeba na ngapi? Unaenda pande gani mama?
Kamro.
Unajua hapo?
Eh.
Ni bei gani?
So.
Aya, pande. Utawabeba?
Eh.
Sawa. Tukae na mtoto mmoja pale. Toto, Toto, enda upande pale.
Sana mtoto mmoja.
Mtoto mmoja pande pale. Sasa ni nyinyi tunawafuata. Tumefika? Tushafika?
Eh, ni hapa.
Mm. Sawa.
Sawa sawa. Bye.
Si hapa ni kwa barabara unaweza uza vitu hapa.
Mhm.
Eh?
Eh.
Thank you. Ingie. Okay. Toto, how are you? Tumerudi. Sasa mlipata matibabu?
Eh, huyu ndiye alikuwa amepewa chanjo. Hao wamesema waezi sasa hivi wameshapita miaka. Eh, sasa huyu ndiye amepata.
Yeye ndiye amepata chanjo. Okay. Sasa nyumbani ni hapa. Dalili ya unga iko aje?
Dalili ya unga, sina unga, sina chochote. Sina chochote.
Na vyombo?
Vyombo niko nazo. Masufuria niko nazo. Jiko niko nayo.
Na malazi ya watoto iko sawa? Mahali wana.
Niko tu na mattress zingine hapo mbili lakini zimeisha.
Hiyo ni ya watoto ama yako?
Mimi ni watoto. Tunajifinya tu hapo.
Unasema hii ndio yako na ya watoto. Okay. Inawatosha?
Tunajifinya tu, haitoshi lakini tunajifinya tu bora. Tunaongeza na manguo kando.
Okay. So umesema saa hii hakuna dalili hata uji au kunywa saa 7 ukienda town?
Ama ulibakisha uji kidogo. Ulibakisha kidogo, ndio hiyo ulibakisha kidogo.
Ya jana.
Eh, hiyo ya jana.
Inatoshana aje?
Ni kidogo sana.
Hebu nione. Hii. Sawa. Haita nanio? Sawa. Okay, nataka ukimbie utafute ile. Wamekuambia enda uangalia ID wapi?
Oduma ama Kasagam.
Sawa. Utaacha watoto?
Eh, wanabaki.
Sawa, kimbia uangalie hiyo ID. Tuone vile Mungu atafanya mambo yake. Simu inafanya kazi? Shida ni line. Ni line tu. Sawa. Nani tunarudi? Tunaenda na mama tunarudi. Ungependa kula nini sahi?
Nyama.
Sorry?
Nyama.
Nyama. Very good. Mtoto anakula nyama kweli? Na huyu anakula nyama, eh?
Pia.
Wanauza wapi hapa biscuit?
Biscuit. Kapiti.
Wapi?
Kapiti.
Unauliza?
Wanauza wapi? Matunda wanauza wapi biscuit? Maembe?
Maembe kwa hii kibanda.
Oh.
Hata ndizi, melon.
Wanauza bei gani? Wanauza pesa ngapi?
Maembe ni 10 10. Melon sijui vile wanauza juu sijainunua.
Aya, chukua hii. Hii ni 20. Enda tu chukue hiyo maembe mkate kate mkule. Mkingoja mama. Sawa, narudi tu saizi. Tukimbie twende. Urudi wapikie.
Jirani. Jirani huyo.
Bye. Bye, tunarudi. Mambo, tumesharudi. Eh?
Wengine wako.
Wanalala.
Tumesharudi. Watoto wanalala? Oh. Ulinunua nini hiyo? Maembe? Ama hukupata?
Kakula.
Eh?
Kakula.
Oh. Oh, kuna mtu anaishi hapa kando.
Kuna mtu alikuwa anaishi akahamishwa.
Amehamishwa.
Ametolewa hapo juu hakuwa analipa pesa.
Oh, hii ndo umesema nyumba ni pesa ngapi?
500.
500. Ya mwezi huu bado. Alishakuja landlord
Alishakuja. Akaniuliza.
Akasema tarudi.
leo?
Anaishi hapa karibu, si mbali hata.
Mm. So ya mwezi.
Boma yake unapita hii boma, hiyo next.
Unasema kuna kitu nilikuuliza kama biashara, ukasema kuna ingine ulikuwa nayo, nini ilifanyika?
Nilikuwa nafanya hiyo biashara, nilikuwa naishi na sister yangu, cousin, si sister really. Mtoto wa sister ya mama yangu.
Mm.
Nilikuwa nakaa naye hapo chini. Sasa nilikuwa nauza nyanya, kitunguu na omena.
Mm. Mm.
Sasa vile nilikuwa natoka nikienda kutafuta kibarua vile naweza pata sabuni. Kurudi napata ameshachukua yenye inaweza tosha pesa fulani hata kama ni ya 200 na hanipatii. Hadi biashara yangu ikaanguka hivyo.
Alikuwa anachukua mali zako, anauza na
Eh. Hauzi, anachukua anapika, anakula.
oh.
Nikimuuliza ukali ndiye anatoa.
Mm. Unasema mzee mliachana na yeye last year.
Eh, akiwa Nairobi huko.
Mm. Na hapo ndo alifanya mambo. Ako wapi sasa?
Eh, huko Nairobi ndiye alikuwa ameshika shingo ya mtoto akitaka kumdunga kisu, nikampeleka ndani. Hao mapolisi wenyewe wakanitafutia transport ikanirudisha huko.
Kuja. Na nyumbani kamili ni wapi?
Ni Ugenya Sega.
Ugenya Sega.
Mm.
Oh, wazazi mandugu zako wako labda?
Mimi nilizaliwa peke yangu.
Mtu mmoja.
Na mamangu ako lakini ako na ulemavu, alivunjika mapaja.
Mm.
Anakaa na sister yake.
Mm.
Mm.
Na baba?
Sina baba.
Tumetembea, imechukua muda kuanzia saa zile ya asubuhi
Mm. Eh, mpaka saa hii.
ndio tumerudi.
Eh.
Kuna maji kweli?
Maji pia tunaomba tu kwa majirani, kwa ile nini, hiyo plot.
Kuna kisima au mnachota hapo mnatumia?
Eh. Mm.
Na hii mahindi ni wewe umeweka ama ya mwenye plot?
Hii ni ya mwenye plot hadi hivi viazi.
Okay. So hiyo namba itakuja na jina gani?
Emelda Achieng Otieno.
Unajua jina mama? Hiyo ndio kwa ID.
Eh.
Sawa, usijali. At least step tumemake, tutaona vile tutafanya.
Mm.
Toto, ulisema kuna nyama umetamani leo. Nyama ni pesa ngapi?
Hatujui hata hatununuangi nyama.
Eh?
Hatununuangi nyama.
Mara ya mwisho kula ilikuwa ni lini?
Huko Nairobi tujai kula nyama kwa hii nyumba.
Tangu murudi.
Eh, tujai kula. Hata sijui ni pesa ngapi.
Hii ni how much? Hii ni how much? Eh?
Ni kucheka tu. Sema 1,000.
Hii itatosha?
Si uongee sasa, umeenda kujificha.
Itatosha hata kununua hiyo kitu anatamani.
Hatujui kama itatosha. Tujai nunua.
Hamjai nunua.
Mm.
Lakini mko tu wewe na watoto, ukichukua ile hata ya 300 iko sawa, ingine ununue unga, alafu mambo na rent, nataka ujinini na hii.
Mm.
Nataka ujishikilie na hizi,
Mm.
ujishikilie hizi.
Mm.
Nani akikuja ndo
Asante.
utamsort, huyu nani huo landlord utamsort.
Mm.
Nitakuja hapa nione vile Mungu atapanga, namba ushanipea, at least tumemake step, tumeenda, umechukua mama ID na kila kitu.
Mm.
Ni kama Mungu tu, tuone vile tutasaidiana.
Mm. Mm.
Iko sawa?
Mm.
Uko na swali?
Ah, sina.
Toto, uko na swali?
Asante yake.
Thank you so much.
Asante.
Uko na swali?
Mungu akubariki sana sana sana.
Thank you so much.
Hey, umenisaidia.
Sasa wacha ndio nifike ile safari ilikuwa naenda.
Oh,
Ilifaa nifike Chiga nione mtu, so nikakata hiyo, ndo saizi wacha nikimbie niende.
sawa. Asante yake.
Thank you so much.
Mungu akubariki, akuandalie mbele, usipate hata kasoro.
Naam. Thank you so much.
Mm.
Wacha nifike, tutaongea zaidi.
Sawa.
Namba niko nayo.
Haya.
Uko na swali? Bye.